Kaunti ya Nyeri.
Kwingineko, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ameahidi kuboreshwa kwa mikakati ya kurejesha amani katika kaunti ya Samburu inayokumbwa na mashambulizi inayotekelezwa na watu waliojihami. Akizungumza kwenye ibada ya kuchangisha fedha za ujenzi wa hospitali katika kanisa la Katoliki mjini Maralal, kaunti ya Samburu, Wetangula amesema kwamba serikali pia itadhibiti mila zinazosababisha utovu wa usalama katika jamii hiyo. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Samburu, Pauline Lenguris, kwa upande wake amesema ipo haja ya kufanya uchunguzi wa kubaini soko ambalo mifugo walioibwa huuzwa. Aidha, Lenguris amesema pamekuwepo na utepetevu katika utendakazi wa maafisa wa KDF waliotumwa kushika doria katika maeneo yenye utata, huku akimtaka Rais William Ruto kufanya hima ili kuafikia suluhu ya kudumu.
Ni kweli tumevumilia, lakini imekuwa ngumu. Watoto wengi wameisha, mali, mifugo imeenda mingi. Mimi maklabu sijui hata hiyo ng'ombe imeenda wapi. So tutachunguza hiyo ng'ombe inaenda wapi, because I'm sure ile kiwango ya ng'ombe imeteremka hapa, hata Baringo mzima haiwezi toshea. So there must be a market somewhere, na tukikata hizo mipaka ndio tunaweza kusimamisha mambo ya insecurity.
Hatuwezi kuhangaishwa na jangili kutoka community moja. Community yote ni mzuri, lakini majangili kutoka hapo inahangaisha kila mtu katika taifa ya Kenya.
Hii shida ya ukosefu wa usalama, we must stamp it out once and for all. Hata wale ndugu zetu wa Kenya ambao wana mila na desturi ya kuhangaisha wenzao, tutawakomesha, tutawazomesha. Wasipoelewa tutawafinya kidogo, ili waelewe ya kwamba peace for them is peace for others. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo inahangaisha watu kila upande.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kiambiu kilicho